Tumekusanywa na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Madamu tupo katika raya kama hii, tutatakikana tuwe kitu kimoja, na ili tuwe kitu kimoja haina maana ni kwa lazima sote tufate mrengo mmoja, sote tufahamu fahamu moja, kwa sababu kuna baadhi hulazimisha swa, mkiwa mwataka umoja basi lazima mufuate manhaji hii, kwa sababu hii ndio sawa, mwachane nayo. Hautokuja umoja kwa sura hiyo. Umoja ni kila mmoja afuate kwake, fuata vile unavyoona ni sawa. Siku hiyo, wa inda Allahi tajtami'u alkhusumu ila dayani rabbil arshi namdi wa ila Allahi tajtami'u alkhusumu. Tutakaposimama siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, tutajua nani alikuwa katika haki na nani alikuwa katika batil. Lakini hapa kama Waislamu lazima tuwe ni kitu kimoja, lazima tupendane, tuwe ni wamoja, kila mmoja ampe udhuru mwenzake. Najtami'u fi mattafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fi ma ikhtalafna fi. Wanazuoni wanasema tukusanyike kwa yale ambayo kwamba tumeafikiana ndani yake. Ni mengi ambayo kwamba yanatukusanya sisi kama Waislamu. Masaili ya sheria katika dini ni 1,184,000. 1,184,000 masaili ya sheria. Ikiwa tunatofautiana katika masala pengine hayafiki 100. Sasa ikiwa 100 ndio tunatofautiana, kwa nini tuache 1,183,900 yote tuyawache yale kwa sababu ya haya 100? Katika yale 100 kila mmoja mpe mwenzake udhuru, tuangalie haya yanayotujumuisha, tuwe ni kitu kimoja ndani yake. Kwa hivyo kwahitajika nini? Adab al-ikhtilaf ama adabu al-khilaf, adabu ya khilaf. Kila mmoja awe na adabu na mwenzake ambaye kwamba anatofautiana naye. Ukikosa adabu al-ikhtilafu utapata khilafu al-adab. Kinyume, siku zote mtu akiwa, kuna watu ni mahodari katika kuchunga adabu za ikhtilafu na kuna watu ni mahodari katika kuvunja adabu. Narudia, kuna watu ni mahodari katika kuchunga khilafu ama adabu za ikhtilafu na kuna watu ni mahodari katika kukhalifu adabu.